Tulipoishia ndipo ambapo tunaendelea, maanake pale kwenye taarifa ambayo uliweza kuweza kuifuatilia ya mwisho, basi hii ni nyingine ambayo na kufahamisha hapa kwamba Yanga wameamua sasa, na taarifa zilizopo ni kwamba makampuni 10 ya ujenzi ambayo yataweza kuweza kufanya kazi ya kuweza kujenga uwanja wa klabu hiyo ya Yanga. Unapozungumzia swala la uwanja ni miongoni mwa story ambayo ni ya muda mrefu. Unaweza kusema kwamba ni story ya kufikirika, lakini nikwambie kwamba sasa safari hii mambo yanaenda kuweza kuanza kufanyika kwa sababu tayari yapo makampuni zaidi ya 10 ya ujenzi ambayo yanatajwa kwamba yamejitokeza kwa ajili ya kuweza kupewa nafasi hiyo ya ukandarasi ama kuweza kujenga uwanja huo ambao ni story ya muda mrefu, kitambo kirefu kidogo tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na swala hili. Sasa nitakufahamisha hapa taarifa kutokea kule Kigamboni na mambo yakoje, taratibu zimefikia wapi. Unafahamu hili sio swala dogo wala sio swala jepesi, kwa hiyo lazima ni swala ambalo maandalizi yake yawe yamekaa vizuri zaidi, na inawezekana ndicho ambacho kinachelewesha kuweza kujengwa kwa uwanja huo, au hicho ndicho ambacho kimekwamisha mpaka sasa hivi, kwa sababu huwezi kukurupuka tu kesho ukasema unaanza ujenzi. Kwa hiyo lazima kuna mipango yaweze kuweza kukaa vyema. Karibu sana, nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kunifuatilia, jiunge kwa kusubscribe, kwa sababu ukifanya hivyo taarifa hizi na nyingine nyingi tu zitakuwa zikikufikia kwa wakati kila ambapo utakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa. Ruksa kuweza kumkaribisha pia rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu. Lengo ni moja tu bwana, kila mmoja kuweza kufahamu kipi kinaendelea katika siku hizi pia 21 ambazo bado tupo kwenye maombolezo, tukiwa bado tuna masikitiko makubwa, nyuso zetu bado zikiwa zina majonzi kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. JPM, ambaye tayari ameshakwisha kuweza kupumzishwa, na tunaendelea kuweza kuomba na kuliombea pia taifa kwenye kipindi hiki. Sawa, sasa ninayo taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Taarifa hii ambayo stories zimekuwepo kwa muda mrefu sana, kitambo sana, kuhusiana na ujenzi wa uwanja na Yanga siku moja pia waweze kuweza kujivunia kuwa na sehemu yao ama kuwa na uwanja wao. Taarifa ni kwamba makampuni zaidi ya 10 ya ujenzi ambayo yamejitokeza na makampuni haya yamejitosa kwa Yanga ili kuweza kuomba nafasi au kuweza kupatiwa nafasi ya kujenga uwanja wa klabu hiyo ulioko Kigamboni, nje kidogo ya jiji hili la Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Lakini kama unakumbuka mwishoni mwa mwaka jana Yanga kupitia kwa kamati ya ujenzi na miundombinu ilitangaza zabuni ya ujenzi wa hostel na uwanja wa mazoezi wa klabu hiyo. Ilikuwa ni mwaka jana, hata mimi nina kumbukumbu vizuri. Na kaimu katibu mkuu wa Yanga Bwana Haji Mfikirwa amesema kwamba wazabuni 10 tayari wameshakwisha kuweza kujitosa kuweza kuomba kazi hiyo kutoka walipoweza kuweza kutangaza ama toka walivyo tangaza. Kwa hiyo wazabuni watu 10, makampuni 10 ambayo yameweza kuweza kujitokeza, na Mfikirwa anasema kwamba makampuni hayo mengi ni ya hapa nyumbani, ikiwemo mengine kutokea nje ya nchi, lakini yanafanya kazi zake hapa nyumbani Tanzania. Bwana Haji amenukuliwa, mimi namnukuu pia, anasema hivi: tutamtangaza wazi ambaye atakuwa amepata hiyo tenda tayari kwa kuanza majukumu hayo. Ni kauli ambayo ameweza kuitoa kaimu katibu mkuu wa Yanga Bwana Haji Mfikirwa. Na kwa sasa mambo yanavyoonekana kwamba jambo linaenda kuweza kutimia, na mwanzo nilikuwa nasikia taarifa kutokea pale Jangwani pia kwamba wazabuni au wakandarasi wengine wanatoka nje maalum kabisa kwa ajili ya kuweza kukamilisha swala hilo ama kwa ajili ya kuweza kufanya jambo hilo liweze fanikiwa. Kwa hiyo ni masuala ya maandalizi na swala la muda, na kama ambavyo nimemnukuu kwamba watamtangaza nani atakayepewa tenda au nani ambaye ataifanya hiyo kazi ya ujenzi wa uwanja, kwa sababu kama eneo tayari lipo na kama ni mipango iliyobaki ni kuweza kutekeleza tu, au kilichobaki ni utekelezaji. Na sasa hivi Yanga wapo kambini Kigamboni kule, na kule wanalipa kwa maana kulipia na nini. Kwa hiyo pia kama watafanikiwa kuweza kujenga hosteli zao, maana ni kwamba kuna gharama watazikwepa za kutumia fedha nyingi, kwa sababu watakuwa wana sehemu yao, na itakuwa pia imewarahisishia hata wao kwa maana zile kodi wanazozilipa kuweza kuzielekeza katika masuala mengine ya maendeleo ya timu. Na kama unafahamu Simba wao waliamua kuweza kujikomboa na matumizi yao makubwa ya pesa ya kukodi viwanja, lakini pia kuamua kujenga uwanja wao wa mazoezi wa Mo Bunju Arena ambao umewafanya kuweza kuokoa zaidi ya shilingi 500,000 kwa siku ambazo zilikuwa ni gharama za kuweza kulipia viwanja kila siku shilingi 500,000. Yes, ni 500,000 hii kwa ajili ya kuweza kulipia tu uwanja. Kwa hiyo sasa hivi hizo adha Simba wameondokana nazo, na watani wao sasa Yanga, manake ni kwamba wanatakiwa kuweza kufanikisha hili, na tuwaombee pia wafanikishe swala lao la uwanja. Ni stori za muda mrefu, na kama ambavyo nimesema sasa kwa muda wote na kitambo hicho zimeanza kuonekana kama ni swala la kufikirika, lakini ukweli na uwazi ni kwamba jambo hilo linawezekana na litafanyika kwa mipango ambayo wao wameweza kuweza kujipangia. Nitaendelea kuweza kukufahamisha. Big up sana kwa Julius Francis, lakini pia big up sana kwa Baful Au anasema haya sawa, big up sana kwako. Lakini pia nitoe big up sana kwa Deodatus Matwengula anasema viongozi wa Yanga mnakuwa wa sahaulifu katika kufuatilia mikataba ya wachezaji. Anasema hivi kusudio lenu tunashindwa kuwaelewa au nia ya kuihujumu Yanga. Anasema mjitafakari, mna wakera mamilioni ya wapenzi na mashabiki wa Yanga. Ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia big up sana kwa Ali Said kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Wewe mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na kile ambacho umekisikia? Yaandike, na mimi ni kazi yangu kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika na kuweza kufanyia kazi. Nikukumbushe tu uweze kujiunga kwa kusubscribe. Baadaye tena.
Kwani shida nini? Hakuna shida.
Wape salamu.